Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika hii leo, imebainika kwamba dhulma dhidi ya mtoto wa kike katika jamii ya Wasomali bado zinaendelea. Faisal Abdirahman anatuarifu zaidi.
Visa vya ukeketaji na ndoa za mapema vinaonekana kuzima ndoto za wasichana wengi katika eneo la kaskazini mashariki. Cha kushangaza ni kuwa wazazi ndio walio katika mstari wa mbele katika kufanikisha mila hiyo potovu.
Call it a cross border and cutting. So and in that tukisikia kuna msichana amevukishwa the other side and of the county or anapelekwa upande ingine, and we normally get in touch and kwa wale organization that are dealing with and the girls and on the other side.
Kulingana na shirika la kutetea haki za kina mama na wasichana kaunti ya Garissa linaloitwa Girlkind Kenya, ukimya wa wenyeji kuhusu dhuluma hizi umechangia kuziongeza.
Some of us and who underwent as a survivors who underwent the cut, we are dealing with the pain up to now. So and we are urging the parents to stop and cutting their girls.
Takwimu kutoka kwa utafiti ya idadi ya watu na afya wa mwaka 2017, asilimia 72 ya wasichana katika kaunti ya Garissa hawahudhurii masomo kutokana na ndoa za mapema na ukeketaji. Mienendo ya wazazi kutoka kaunti hii ya kuhamia kaunti jirani imetajwa kama changamoto kubwa kwa wanakereketwa wa ukeketaji na wito kutolewa kwa machifu na manaibu wao kutoa taarifa kwa serikali kuhusu matukio ya aina hiyo. Ili kutimiza azimio la Rais Uhuru Kenyatta la kukomesha ukeketaji kufikia mwaka 2022, shirika hilo linatoa funzo ya kushona nguo kwa ngariba pamoja na waliokwepa kitendo hicho.
Mi ni mama, nilikuwa mmoja wa ukeketaji. Nilikuwa nikikeketa wasichana na tuliko wamama watatu, na saa hii tangu niingie Girlkind niliachana na maneno ya ukeketaji, na ninashawishi jamii ya Wailwana waache ukeketaji, na wameacha ukeketaji saa hii.
Vita hivi pia vimepigwa jeki na wazee wa jamii hiyo ambayo awali walionekana kuwa vizingiti kwa sababu ya mila.
Tunataka hii mambo ya FGM isimamishwe, sababu tumegundua inaleta shida mingi sana kwa wasichana wakati wataolewa, alafu tukaona badala yake wakina mama wale walikuwa wanafanya hiyo maneno, tumeongea na wao na wanakomesha.
Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, kaunti ya Garissa.